Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim min riwayati Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu. Pia anapokea Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yani hii ni fadhila ya kupanda mti. Angalia yani turukul khairi zilipokuwa nyingi ya ikhwata. Fadhila ya kupanda mti ya Sheikh, yani unapanda mti, kwa mfano unapanda mti katika njia ili ukishakuwa mkubwa watu waufanye kuwa kivuli, yani ili watu wakipita katika ule mti waufanye kuwa kivuli, wakifika pale wanapumzika katika ule mti. Kuna ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sadaka hiyo, unapata ujira. Au unapanda mti labda mwembe, mpera, papai wama ila dhalika, unapanda yale matunda yatakayopatikana watu wakichukua hata kwa kuiba, right? Watu wanachukua ima kwa kuomba kwa ridhaa yako au hata kwa kuiba, kuna ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa angalia ujira wa kupanda mti, shekhi wangu. Unapanda mti ili watu wakila wanufaike, unapanda mti ili watu wanufaike, ima kwa kivuli au wanufaike kwa nini ya ikhwata? Kwa kula matunda yake. Anasema alayhi salatu wassalam, ma min muslimin yaghrisu gharsan, hakuwa muislamu yoyote akapanda mmea wowote, uwe ni mti au uwe ni mmea wowote ambao watu watanufaika nao, illa kana ma ukila minhu lahu sadaqa, isipokuwa atapata au atakuwa ni mwenye kupata katika kile ambacho kimeliwa katika mti huyo sadaka. Atapata sadaka, atapata ujira. Ukapanda mti au mmea wowote ule, chochote ambacho kitaliwa katika mti ule lillahi azza wa jalla, au hata kwa kuiba, utapata ujira. Sheikh anaendelea alayhi salatu wassalam, anasema wama surika minhu lahu sadaqa, na kila ambacho kimeibiwa katika mti huo na mmea huo anapata sadaqa. Wama ukilat wama akalat at-tayr fahuwa lahu sadaqa, na ile ambayo imekula nini? Imekula ndege anapata sadaqa. Lakini pia si hivyo tu, wala yarzauhu ahadun illa kana lahu sadaqa, na wala hakipungui chochote au hapunguzi mtu kitu chochote katika ule mmea aliyoupanda au ule mti aliyoupanda, isipokuwa atapata sadaqa, atapata ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ameipokea Imam Muslim. Wa fi riwayatin lahu fala yaghrisu almuslim gharsan, hapandi muislamu mmea wowote, fayakulu minhu insanun wala daba, akala binadamu hata mnyama akala katika mti huo au mmea huo, wala tairun, wala ndege, illa kana lahu sadaqa, isipokuwa atapata sadaqa na atapata ujira ila yaum alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Anaendelea kupata ujira mpaka siku ya kiyama ya Sheikh. Wa fi riwaya, na katika riwaya, la yaghsiru muslimun gharasan, la yaghrisu muslimun gharsa, hapandi muislam mmea wowote akapanda mti wowote, wala yazra'u zar'an, na wala hapandi mazao yoyote yale, fayaakulu minhu insanun wala daba, akala binadamu au mnyama, wala shay'un, wala kitu chochote kikala katika mnyama, katika mmea huo, illa kanat lahu sadaqa, isipokuwa atapata sadaqa. Warawayahu jamia, yani Imamu Bukhari wa Muslim, na wamepokea wote min riwayati Anas radhiyallahu ta'ala anhu, katika riwaya Anas radhiyallahu ta'ala anhu. Tumeelewana ya ikhwata? Hii ni fadhila ya kunini? Ya kupanda mti. Unapanda mti kwa nia ili watu wapate kivuli, wakipita pale wanatoka katika masafa, mtu anafika pale katika ule mti anapumzika, au kama ni mwembe mathalan, mtu anapita pale anaangua maembe anakula, au wama ila dhalika, au ndege.
Kwa hiyo wewe katika yote hayo unakuwa unapata nini? As-sadaqa, na unapata ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wa taqaddasa wa tamajjad. Kisha baadaye Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullahu ta'ala akawa ametaja hadithi ya